Wa mlima kutoka Vihiga County. Na mimi nasema hivi, one term is real. Wale watu ambao wanasupport two term ni kama wale watu ambao walikuwa Ol Kalou walidanganya William Ruto na hawakumwambia ukweli. Na mimi nataka kuambia William Ruto leo hii, wale watu walikuwa Ol Kalou ndio hao bado wanaimba hapo, wewe ni two term, na wanajua vizuri ya kwamba wewe ni one term. Wewe ni one term kwa nini? Tunasema wewe ni one term sababu kama William Ruto angekuwa na Gachagua kwa chama saa hii ama kwa government saa hii, saa hii hatungekuwa tunaongea mambo ya one term. Tungekuwa tunajua William Ruto anaingia kwa kiti the second time. Lakini nashukuru sana wale ma MPs wote wenye walitumika kutoa Gachagua. Nataka kuwaambia hivi, Gachagua kutolewa kwa hiyo kiti, it was more spiritual than political. Ndio sababu wakati mzae anatoka, Gachagua abaki aking'ang'ana na nani? Na William Samoei Ruto. Mimi nawaambia hivi kutoka mlima, mlima imesimama na iko imara, na kura zote za mlima ziko katika kikapu kimoja, na hizo kura tunapeleka huko Mulembe Nation. Ukiangalia saa hizi venye tunaongea hivi, mtu ambaye nyinyi mnadharau Rigathi Gachagua, saa hii ashaongea na Kindiki. Kindiki saa hii ashajua hii serikali hakuna, na nyinyi hata mnaogopa kumwambia. Hii saa hii Kindiki amejua vizuri sana hapa hakuna kitu. Rigathi Gachagua ameambia Kindiki aje, usitumie ndege, tumia nini? Gari. Kwa nini amemwambia tumie gari? Ameanza kumwambia hao watu wanaweza kuangusha chini, sababu hii deputy president inatafutiwa na watu wengi. Watu kutoka Coast wanataka, watu kutoka Western wanataka, watu kutoka Nyanza wanataka, mpaka nasikia hata Oburu Odinga anataka. Ni mimi nawaambia hivi, kama wewe ni investor na unajua siasa za politics vizuri, mimi nawaambia Mkikuyu hakuna siku ashai invest kwa biashara haifanyi kazi. Na Mkikuyu hawezi invest mahali ambapo anajua akiweka biashara zake hapa hazitafanya kazi. Mimi nashukuru sana. Ukitaka kujua one term ni nini, uende huko na huko Bungoma. Saa hii tumetorosha Weta. Weta saa hii ako huko North Eastern huko anaongea na Oria. Amejua ya kwamba Bungoma kumewaka moto nao watu wamechanuka, hawataki ujinga. Saa hii ameona kung'ang'ana na Oria huko North Eastern, watu wenye hawajui politics za Kenya. Mimi nataka kuambia hawa ndugu zangu kutoka Somalia, politics za Kenya unaweka double charge. Hapana kuingia na kichwa. Hapa kunaweza teleza ama ukuwe ndani ama ukuwe nje. Uliza ma DVD. Mimi nikitoka Vihiga County, ma DVD saa hii hata haongei. Sababu kwa nini? Sababu huko Mulembe saa hii kunatetemeka. Venye ODM inatetemeka. Saa hii ODM haiwezi simama MCA. Na saa hii hata ODM haiwezi toa hata village elder. Saa hii ODM imeisha. Wewe unaweza saa hii Sifuna is overqualified. Hawezi kuwa secretary wa chama ya village. Saa hiyo chama imekuwa village. Saa hii Edwin Sifuna mwenye mlitorosha ODM, Edwin Sifuna anatafuta general secretary. Saa hii Edwin Sifuna mwenye mlikataza, saa hii anatafuta general secretary wa chama yake. Sio Edwin Sifuna mliona kitambo. Mimi nataka kuambia hivi, nyinyi mkitaka kujua one term ni real, Mulembe saa hii imesimama imara. Nyinyi mnasema ati Waluhya wapigangi kura. Round hii hata Musalia ameshangaa. Uliza Atwoli alikuja kujaribu kusema ati Sifuna ati hana pesa. Saa hii Atwoli anaongea. Atwoli hawezi ongea. Na mimi nasema hivi kwa Atwoli, pesa yako kaa nayo, lakini huyo mwenye mnasema ni maskini, huyo ndio tunaenda kupatia kura. Saa hii tunaenda kusimama imara, hatutatishwa tena. Tunaenda kuwaonyesha kama tabia ambazo tumejifunza mlima, saa hii tunapeleka huko Western. Saa hii Vihiga County, mtu mwenye ameweka block huko ni Godfrey Osotsi. Huko hakuna mtu mwenye anapenya. Tukienda Kakamega County, tumeweka kijana barubaru anaitwa Boni Khalwale. Hakuna mtu anapenya hapo. Tukienda Bungoma, tumeweka huyu ndugu yetu anaitwa Tim Wanyonyi, amesimama huko imara. Alafu huko Trans Nzoia tumeacha huyo kijana anaitwa anatembea huko, nakwambia anafagia kufagia, Atwoli hana mahali pa kujificha. Mudavadi hana mahali pa kujificha. Tunaambia saa hii huyu mtu anaitwa huyu speaker wa bunge ati Weta. Weta kwa bunge alikuwa anasema tu ati I have it. Saa hii huku nje nei ndio tuko. Nataka upate hii ujumbe. Huku nje saa hii nei ndio tuko. Hiyo upumbavu mlikuwa mnafanya kwa parliament ati kila wakati mnasema tu I have it, I have it. Saa hii huku nje hata Weta amejua nei ndio tuko. Saa hii one term ni real.
Nataka mniambie William Ruto atasimama na chama au atakuwa na deputy kutoka wapi? Hakuna deputy ako na yeye.
Kindiki.
Kindiki saa hii ni mtu wa mlima na hawezi.
Ni wa mlima lakini deputy president wa Kenya.
Asante.